Kupandishwa juu na Roho Mtakatifu ndio somo ambalo tumeanza nalo jana, eh? Kupandishwa juu na Roho Mtakatifu. Kupandishwa juu na Roho Mtakatifu. Advanced by the Holy Spirit. Waamuzi sura ile ya 13 mstari wa 25. 25. Biblia inasema Roho ya Bwana ikaanza kumtaharakisha katika Mahane-Dani, katikati ya Sora na Eshtaoli. Roho ya Bwana, Biblia inasema ikaanza kumtaharakisha. Kiingereza chake tuliona jana kinasema the spirit of the Lord began to move him. The spirit of the Lord began to move him. Roho wa Bwana akaanza kumsukuma Samson, akamwambia muda wa kukaa kwenye nyumba ya babako umetosha. Muda wa kukaa kwa utulivu umetosha, wakati nchi inapata shida, nchi inasumbuliwa. Roho wa Bwana akaanza kumsukuma kuchukua hatua, akaanza kumsukuma kufanya jambo. Na baada ya hapa ndo tunamwona Samsoni anaanza kazi rasmi ya uokozi. Waamuzi walikuwa ni waokozi, yaani waamuzi walikuwa ni waokozi wa wana wa Israeli baada ya Yoshua kufa. Walikuwa wanaokoa na maadui wa wakati ule, walikuwa na maadui mbalimbali, walikuwa wanaokoa na maadui wa wakati ule. So tukasema jana, Roho Mtakatifu ndiye anayekutaharakisha, ndiye anayekusukuma ndani, anakwambia fanya kitu fulani, sasa usimzime. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5, Biblia inasema msimzime Roho alafu msitweze unabii. Sura ya 5 nafikiri mstari wa 18 19 pale. Msimzime Roho alafu msitweze unabii. Msimzimishe Roho. Umeona, eh? Kama Roho ameanza kumove, don't stop him. Angalia connection ilichokuwa nakifundisha na huo mstari. Kama Roho ameinuka, ameanza kwenda ndani yako, usimzuie. Msimzimishe Roho. Maana kuna watu ambao Roho Mtakatifu anaweka shauku ndani yake, anaweka hasira fulani ndani yake ya kuona matukio fulani, hasira fulani ya kimungu ya kuchukua hatua fulani, anaweka utayari fulani nifanye jambo fulani. Lakini kuna watu ambao wanamzimisha Roho. Anaweza akasema kwamba nitaanza mwezi wa 9, nitaanza mwakani, nitaanza mwezi unaofuata, ngoja nisubiri subiri mambo yakae vizuri. Usimzimishe Roho. Roho akianza kutembea na wewe fanyaje? Tembea. Usianze kuyatazama mazingira na kuanza kuyaevaluate kibinadamu. Sema hapa sasa hivi hiki na hiki, hiki na hiki, hiki na hiki. Ndio maana kuna kipengele kinabaki kuwa ni si kwa uweza wala si kwa nguvu. Maanake chukua hiyo hatua ulionayo, alafu yeye atamalizia vilivyobaki ambavyo wewe huviwezi. Si ni sawa, eh? Hesabu yake si rahisi, eh? Chukua hatua. Msimzimishe Roho. Ukianza kuona Roho anaomba ndani yako, niliwahi kusema siku moja, usimzimishe Roho. Ukianza kuona Roho anakupeleka kufunga, Biblia inasema kwamba Bwana Yesu akapandishwa na Roho, ndiye anayewasukuma watu. He is the one who moved them to fasting. He moved them to prayer. He moved them to take the steps. Bold step. Ndiye ambaye anawasukuma watu. Anawasukuma watu kuomba. Anawasukuma watu kufunga. Sema Roho akamwongoza kwenda nyikani, alafu akamwongoza kufunga siku 40. Ndiye anayewasukuma watu kuomba. Roho Mtakatifu ndiye anayekusukuma kuchukua hatua ya ujasiri. Bold step. Kwa hiyo anapoanza kuchukua hiyo hatua, usimzimishe. Wala usilete hizo kanuni za kibinadamu, itakuwaje, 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 itakuwaje. Mwangalie jirani yako, mwambie hivi, jambo lolote jema linaweza kuchipuka kwenye maisha yako ukimpa nafasi Roho Mtakatifu. Sema tena, jambo lolote jema linaweza kuchipuka kwenye maisha yako ukimwacha atembee na wewe ukatembea. The Spirit of the Lord began to move him. Roho Mtakatifu akaanza kumsukuma. Angalia, huyu ni Yohana Mbatizaji, yupo kwenye nyumba ya baba yake, Mzee Zakaria ni mtu mwenye nafasi nzuri ya uongozi, ni kuhani na alikuwa na zamu, maanake alikuwa ni makuhani, tena alikuwa anaweza kufukiza uvumba, maanake alikuwa ni mmoja wa makuhani wakubwa wa kipindi kile, alikuwa anaweza kupewa zamu. Ninaamini palikuwa na provision zote, palikuwa na fedha, palikuwa na kutegemezwa, kwa walikuwa wanawategemeza, palikuwa na shida ya chakula, walikuwa na mavazi special kwa mujibu wa Musa, walikuwa wanavaa vizuri mpaka na watu wa makuhani. Yohana angeweza kuwa kuhani mmoja mzuri sana baada ya babake, angekaa nyumbani tu Yohana. Lakini Roho Mtakatifu akaanza kumwambia Yohana, kuna watu ambao wameandaliwa kwenye nafasi ya baba yako, lakini wewe hutaenda kwa roho ya baba yako. Wewe uko hapa kuirepresent, kuiwakilisha roho ya Elia. Kwa hiyo maana yake ondoka hapa, nenda nyikani na biashara na wewe. Roho akaanza kumsukuma kwenda nyikani. Na Luka sura ya kwanza mstari wa 80, na yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani mpaka siku za kutokea kwake. Roho Mtakatifu alivyokuwa anamsukuma kwenda, kwenda nyikani kukaa peke yake, vyakula ambavyo sio vizuri, anakula nzige, anakula asali, amejifunga singa ya ngamia, anavaa ngozi. Imagine, hayo maisha sio mazuri. Lakini Roho Mtakatifu anamwambia watu wakuu huzaliwa kutokea huku, kwa sababu inamtaka Roho Mtakatifu ukae kule. Anasukuma aanze kuchukua hatua ambazo wanadamu wa kawaida wanaogopa. Anakusukuma uanze biashara fulani, Roho Mtakatifu, kwa sababu ndani yake anaona ndani ya kipindi hiki lazima matukio fulani yazaliwe. Haiwezekani Roho Mtakatifu anaimba wimbo, fungua frame eneo fulani. Anachokitaka ni uende kwenye ile eneo, ulizia frame, that is over. Naomba nirudie. Haiwezekani Roho Mtakatifu anapiga kelele mara nyingi, fungua frame same, yani fungua biashara kwenye frame fulani, isipokuwa tayari kila kitu kwa ulimwengu roho kiko tayari kinakusubiri wewe. Just go, nenda pale, utagundua lile eneo lilikuwa la kusubiri wewe. Roho Mtakatifu akaanza kutembea, na wewe tembea. Usifikiri utahitaji muujiza mwingine. Hawa wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu, hao ndio watu waliokomaa. Unapomsikia Roho Mtakatifu anakusukuma kufanya jambo fulani, ujue mbinguni limeshafanyika, kwa sababu Mungu ni Mungu atajae mambo yasiyo kwako kana kwamba yameshakuwapo. Anatangaza mwisho tangu. Maanake Mungu akiweka msukumo ndani yako kwa Roho yake Mtakatifu, maanake jambo limefanyaje? Limesha. Roho Mtakatifu kianza kuona ana move kwenda kwenye kujenga, nenda kaulizie viwanja. Usiseme sina hela ya kununua. Nasema hivi, nenda kaulizia viwanja. Am I communicating? Kama una kiwanja, Roho Mtakatifu akisema unajenga, anza kupeleka mawe. You will be amazed. Akaanza kumtaharakisha. Tukasema kutaharakisha manake ni kumsukuma na kumchochea kuchukua hatua fulani. Kwa akaanza kumsukuma na kumchochea kuchukua hatua fulani. Na tukapata maneno kama manne. Neno la kwanza tukasema anapomtaharakisha mtu manake anamsukuma mtu kwenda mahali Mungu anataka, kwenda kwenye mwelekeo Mungu anataka, kwenda kwenye matokeo Mungu anataka. Sema amen kubwa. Alafu kingine anamchochea mtu, anaweka uchochezi ndani ya mtu, anamchochea mtu. Alafu tukasema ni hasira ya Mungu. Namkumbuka Phineas nilimzungumzia jana, si mnakumbuka vizuri eh? Anaweka hasira ndani ya mtu, hasira ya kuona jambo fulani la kimungu latokea, hasira ya kuona matokeo fulani ya kimungu yanatokea. Alafu tukasema anamkosesha mtu utulivu. Kuna kale ka utulivu nilikasema jana kako fake sana, yani ka utulivu fake. Umetulia wakati vitu haviko sawa. Kuna kale ka utulivu kako fake. Kwa anaweza kukosesha utulivu. Hivi na habari sio kila kuamka vibaya usiku alikuwa ni shetani. Kuna wakati mwingine Mungu ni amsurprise. Yaani umetuliaje yani? Kinachokufanya utulie hivyo ni kitu gani? Ni kweli katika amani utajilaza. Kuna wakati Mungu atakufanyia disturbance. Uamke ili uombe. Alafu unashangaa ile disturbance ukianza kunena kwa lugha dakika moja inaondoka hapo hapo. Maana Mungu alikuwa anajaribu kusema hivi, nashangaa umelala. Yaani unalalaje? Kuna mstari unasema hivi, unawezaje kutulia kama Bwana ameweka agizo ndani yako? Yaani maana yake kama Mungu ameweka agizo ndani yako huwezi kutulia.
Mbinguni watashangaa, mbona katulia? Anatuliaje? Anaanzia wapi kutulia yani? Very important. Haya mambo anayokufundisha yatakusaidia sana, yatakusaidia sana. Isipokuwa roho yako imewaka moto, utaanza kuona mwitikio fulani na mtembeo fulani wa Mungu. Uamsho kwenye roho ya mtu na kwenye maisha ya mtu unaamuliwa na kiwango cha moto kinawaka ndani yake. Na kuambia kama moto hauwaki ndani yako, nothing can move. Lazima moto wake ndani. Angalia Warumi sura 12 mstari wa 11. Inasema si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, alafu mkimtumikia Bwana. Bila juhudi ndani ya roho yako huwezi kuona hiyo level. Utalisikia tu agano la utajiri kwa mbali, bila juhudi kwenye roho yako huwezi kufika hapo. Kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Hebu naomba Amplified nikuonyeshe kitu. Biblia iliyokuzwa inaitwa Amplified. Ngoja nikuonyeshe kitu hapo. Ikuze kidogo. Inasema never lagging behind in diligence. Aglow in spirit, enthusiastically serving the Lord. Aglow. Haisemi mkiwa na juhudi kwenye roho zenu, inasema mkiwaka moto kwenye roho zenu. Ukikosa hali hii ya kutaharakishwa na Roho Mtakatifu, ya kusukumwa na Roho Mtakatifu, nini kinatokea? Ngumu vitu vipya kuzaliwa. Nehemia sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Nehemia sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Ukikosa hii, alo, vitu vipya havitazaliwa kwenye maisha yako, utabaki vile vile. Nataka msikie huyu ndugu kidogo. Nehemia sura ya kwanza mstari wa kwanza. Habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20, nilipokuwa Shushani ngomeni, Hanani, huye Nehemia anaongea, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda. Tuko hapo pamoja? Nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona na watu wa uhamisho waliosalia na habari za Yerusalemu. Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda. Nami nikauliza habari za Wayahudi waliopona na hao watu wa uhamisho waliosalia na habari za Yerusalemu. Kwa alikuwa anatafuta habari za ndugu zake ambao walichukuliwa wakapelekwa uhamishoni Babel, hao ambao walirudi, na habari za mji wake. You have to learn to be concerned. Unapaswa kujifunza kujali. Nimesemaje? Jali. Unapaswa kujifunza kujali hali za ndugu zako, jali hali ya mme wako, jali hali ya mke wako. Unapaswa kujifunza kujali. Unapaswa kujifunza kujali hali ya kanisa. Unapaswa kujifunza kujali kama kwetu. Alijali, aliuliza ndugu zangu wanaendeleaje? Je, mji wangu vipi? Mstari wa 3, wakaniambia watu wa mwisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Yaani wanaishi maisha ya dhiki alafu wana mashutumu mengi. Mashutumu ni jumlisha na uonevu pia. Unaona? Huyu Hanani anamwelezea hali za ndugu zake ambao wanaishi kwenye ile wilaya. Angalia Biblia inachoendelea kusema. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa. Anampa hali za ndugu zake wanaishi mazingira gani? Alafu mbili, anampa hali ya mji. Hali ya mji wa Yerusalemu imekaje kaje? Angalia tena, ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Imagine. Mstari wa 4, hata ikawa niliposikia maneno hayo nikaketi. Alafu nikafanyaje watu wa Mungu? Nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Alafu kisha nikafanyaje? Kwa sauti, kisha nikafanyaje? Alafu mbele za Mungu wa mbinguni. Kisha nikafunga nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Aliposikia hizi taarifa, kuna kitu kilimwingia. Roho yake ilitaharakishwa, ilisukumwa na zile taarifa. Kuna taarifa lazima zikusukume ndani. Kuna hali lazima zikusukume ndani. Kuna mazingira kwenye maisha yako lazima yakusukume ndani. Am I communicating? Lazima yakusukume ndani. Akasukumwa ndani yake, akaketi chini, akalia, Biblia inasema. Alafu akaomboleza siku kadha wa kadha.
Alafu akafunga, akaomba, akaanza kuzungumza haya maneno. Unaona sasa ile passion, ile shauku iliyoingia baada ya kupata zile taarifa, baada ya Roho Mtakatifu kumtaharakisha Nehemia aliposikia yale maneno, ndo tunaona Nehemia anachukua hatua. Anachukua hatua ya kwanza, maombi moja, ili apate kibali kwa bosi wake, na akapata kibali kwa bosi wake mfalme. Anaomba provision, anaomba apokee nyenzo za kumsaidia kwenda kuifanya kazi aliyopaswa kwenda kuifanya. Akamwomba Mungu na anakuambia sawasawa na mkono mwema wa Mungu uliokuwa juu yangu. Anaongeaga hiyo sentensi Nehemia kwenye kitabu chake utaona sawasawa na mkono mwema wa Mungu. Maanake aliomba, mkono wa Mungu ukamsaidia, akapewa kile alichokihitaji, provision ikawepo. Alianza kuomba kwanza, alipokea taarifa kwa uzito tofauti, akaanza kuomba, vitu vikaanza kupangiliana, akachukua hatua tena, hakusubiri, alichukua hatua ya haraka. Na guess what? Huu ukuta wa Yerusalemu na Yerusalemu ambao ulikuwa umejengwa kwa miaka nafikiri 8 to 9 years, yeye aliweza kwenda kujenga ukuta kwa miezi 4, siku 120. What a speed! Ile speed ya kimungu aliyokuwa nayo Nehemia ya kujenga ule ukuta kwa miezi 4 wakati ulijengwa kwa miaka mingi, ni kwa sababu ya passion. Wale walikuwa wanajenga kama mpango wa kuijenga nchi yao wakati ule, yeye alijenga kwa passion, kwa shauku, kwa hasira ya ndani. Na tena ukiangalia vizuri, alikuwa amepewa muda. Ukiangalia sura ya 2 mstari wa 6, Nehemia, mfalme akauliza, malkia naye ameketi karibu naye, safari yako itakuwa ya siku ngapi, nao utarudi lini? Maanake alikuwa kwenye limited time, muda wote ulikuwa sio wa kwake, kwa alikuwa na miezi michache. Kuna watu mnakuta mna miezi michache na muujiza unapaswa kufanyika kwenye hiyo miezi au kwenye huo muda, lakini kila taarifa inayokuja kwako unaendelea kutulia na kushika simu, unaendelea kupiga story, you are just okay. Hapana, hiyo hapana. Kwa hiyo kinachotokea hapa ni kitu gani? Baada ya hiyo shauku kuingizwa ndani yake kupitia hiyo taarifa, ukuta wa Yerusalemu kajengwa, akaenda kuwasaidia ndugu zake, akawaacha wamekaa kwenye mazingira mazuri ya amani, akaseti uongozi vizuri, kila kitu kikakaa sawa sawa, akaondoa nguvu ya kina Mwarabu, akina Sanbalat, akina Tobia, akaseti hilo eneo na hiyo wilaya kwenye oda, kila kitu kikakaa sawa sawa. Pokea hiyo neema ya kuwa Mwokozi. Kama una imani sema amen. Mnajua tutii watu moyo, tunazungumza kwa habari ya kweli ambaye ni Mungu mwenyewe. Nenda ukawe Mwokozi, nenda ukawe Mwokozi, nenda ukawe majibu. Kuna kijana wangu mmoja alikuja ofisini akaniambia nikiangalia majengo ya hoteli zilizoko mjini najiambia kwa nini zisiwe za kwetu. Huyu jamaa ameanza kuishi sasa, huyu ameanza kuelewa kwa nini sio za kwetu. Yaani yeye akiangalia majengo yana hizi ghorofa zilizoko mjini, Yesu lake ni moja, kwa nini zisiwe za kwetu? Huyo ndo mtu ambaye anatuletea udhihirisho wa mstari ya kwamba mali za waovu zimewekwa akiba kwa ajili ya watu wema. Atakuja ku bankrupt alafu yeye atanunua. I tell you, lazima ifike hiyo level. Usiogope. Ukuu ni urithi wetu kabisa. Ukuu ni urithi wetu. Don't fear. Watu wamjua Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo ya namna gani? Makuu. Hakuna excuse. Ukishazaliwa kwenye hii familia, you can never be timid. Huwezi kuwa kanyonge kanyonge. Kusukumwa sukumwa. Fight the good fight of faith. Haya mambo yatokee hivi. Hey. Vingine vinalazimishwa mzee. Havitokeagi automatic. No, unavisababisha vitokee. Ukianza kupata hii mbegu na ukianza kuipokea na ukianza kuikubali, nakwambia itakusurprise. Kesho itakuonyesha kwamba ukukosea. Roho Mtakatifu akianza kusukuma, akianza kutembea ndani yako, mwacha tembee. Mbili, ukikosa hali hii ya kutaharakishwa na Roho Mtakatifu, ya kusukumwa na Roho Mtakatifu, nini kinatokea? Nimesema moja, ni ngumu vitu vipya kuzaliwa. Mbili, Ni ngumu kuona mgeuko kwenye maisha ya mtu au kwenye eneo fulani la maisha yake. Ni ngumu kuona mgeuko kwenye maisha ya mtu au kwenye eneo fulani la maisha yake. Ni ngumu kuona mgeuko. Ni ngumu kuona mgeuko kwenye maisha ya mtu au kwenye eneo fulani la maisha yake. Anaweza kuwa yuko sawa kwa eneo fulani, lakini asio sawa kwa eneo jingine. Very important. You lack zeal, you lack turnaround. You lack zeal, you miss the turnaround. Unakosa shauku ndani yako, unakosa mgeuko. Hebu andika hiyo point. Ukikosa shauku ndani yako, unakosa mgeuko wa maisha yako. Ukikosa shauku inayowaka moto ndani yako, unakosa mgeuko. Ukiona kuna baadhi ya masomo yanarudiarudiwa madhabahuni, ujue Mungu ana ni kaalam fulani. Yeah. Kwa hiyo chukulia kwa uzito na kwa makini mwingi. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 24 hadi mstari wa 27. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 24 hadi mstari wa 27. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia wakaogopa sana. Watu wote wa Israeli, maana tunazungumzia askari wote wa Israeli, wanajeshi wote wa Israeli chini ya amri jeshi mkuu ambaye ni Sauli. Walipomsikia Goliath wakakimbia wakaogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametoka ili awatukane Israeli. Yani ndio story kwao, yani ametoka ili awatukane Israeli. Imagine, yani they are making story. Eh? Hakika ametoka ili awatukane Israeli. Wanaongea yani hivyo. Alafu sio kwamba hawatukani, na wenyewe ndio wanatukanwa yani. Wako pale. Basi itakuwa mtu yule atakayemua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi. Yani wanapiga story na wanapeana uhakika kwamba atakayemua huyu jamaa ayayayay atakuwa tajiri, na ni wote ni wanajeshi. Na katika kutiana moyo hakuna anayechukua hatua, ila wanaongea wanaambizana kwamba ayayaya, yani jamaa huyu jamaa mtu atakayemua huyu anatajirishwa sana na mfalme. Imagine. Naye atamoza binti yake, check, na kuifanya mbari ya babake kuwa huru katika Israeli. Yaani maana yake hamtapigwa kwa kodi. Wanaongea hayo. Hey, hey. Akatokea mtu mmoja anayejua kuziwahi fursa. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu, huo mstari wa 26, akisema, je, atafanyiweje yeye atakayemua Mfilisti huyo na kuwaondolea Israeli aibu hii? Nini kiliingia ndani ya Daudi? Roho Mtakatifu aliingia ndani ya Daudi na kumsukuma ile sekunde jamaa anatukana. Yaani wakati anatukana, Daudi aliona nchi imefunikwa kwa aibu ya matusi ya huyu ndugu. Alijisikia aibu. Atakayeondolea aibu hii, yeye ndiye ambaye Roho Mtakatifu alimtaharakisha ndani na kumwambia hii ni aibu ya nchi, hii ni aibu ya taifa. Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani awatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Nao watu wakamjibu vivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu ule atakaye. Mwanake wakamwambia zile promotions za juu. Nini kilitokea kwa Daudi? Daudi aliposikia yale matusi ndani yake, alijisikia Roho Mtakatifu anatembea kwa spidi ya kwenda kutatua hilo tatizo. Na baadaye tunaona anampiga Goliath. Sio kwa sababu alikuwa na nguvu za kumpiga Goliath, kwa sababu Roho Mtakatifu alimsukuma na akamsupport Roho Mtakatifu, wakatoka wote. Am I communicating? Wala sio kwamba alimuua. No, imeandikwa si kwa uwezo wala si kwa nguvu. Ni Roho ndiye aliyemsukuma ndani, akachukua hatua akatoka, na Roho Mtakatifu akampiga yule jamaa akaanguka. Ni ngumu kuona mgeuko. Mungu akaleta mgeuko kwenye nchi ya Israeli. Mungu akaleta mgeuko kwenye zile kejeli na yale matusi ya mfululizo wa siku 40. Akaleta mgeuko kwa sababu kuna mtu mmoja Roho Mtakatifu alipojisikia hasira, naye akajisikia hasira. Huyu jamaa anatukanaje watu wa Mungu? Ameanzia wapi? Hapo hajatahiriwa huyu ndugu. Anatukanaje watu wa Mungu yani? Ameanzia wapi kutukana?
Esta sura ya 4 mstari wa 12 hadi mstari wa 17. Esta sura ya 4 mstari wa 12 hadi mstari wa 17. Esta sura ile ya 4 mstari wa 12 hadi mstari wa 17. Biblia inasema, basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta, naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Yaani huyu anapewa taarifa ya kwamba Wayahudi wote wanakufa, ndugu zako wote wanakufa. Alafu anasemaje? Mmechelewa. Wow, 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 you are contented. Yaani umeridhika mno. Wayahudi wote wanauawa, kuanzia mjomba wako anakufa na ndugu zako wote wanakufa. Hapa akasemaje? Kwa nini taarifa msingenipa mapema, ningeendana na kufanya. Mordekai akajua huyu binti hajaelewa nilichomwambia, ngoja nimwambie kwa lugha nyingine. Ndo akatumia hii lugha kuongea ili kumwamsha ndani. Angalia alichokisema: usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuae, binti yangu, nani ajuae kama wewe ukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Aliposikia haya maneno, basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanya Wayahudi wote walioko hapa Shushani, mfunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku na mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Nataka uone maneno ya mtu ambaye Roho Mtakatifu amemtaharakisha. Roho Mtakatifu akikutaharakisha, ndo haya maneno ya mwisho, nami nikiangamia na niangamie. If I perish, let me perish. Kama kupotea nipotee, kwa sababu hakuna jipya. Kama ndugu zangu wote watauawa, mimi nitabaki ili nifanye nini? Huyo ni mtu aliyetaharakishwa. Hapa ametaharakishwa, Roho Mtakatifu amemsukuma hapa, ana hasira ya Mungu, kufa na nife. Anasema hivi. Ndo tunaona Mungu akaleta wokovu. Hakuna wokovu utaletwa kwenye nyumba yako, kwenye hilo eneo la maisha yako, kama Roho wa Mungu atakutaharakisha. Alama sote. Tatu, ni ngumu kuona hatua mpya zinazaliwa kwenye maisha ya mtu. Ni ngumu kuona hatua mpya zinazaliwa kwenye maisha ya mtu. Ni ngumu kuona hatua mpya zinazaliwa kwenye maisha ya mtu. Ni ngumu kuona hatua mpya zinazaliwa kwenye maisha ya mtu. Roho wa Mungu asipomtarakisha mtu, ni ngumu kuona hatua mpya zinazaliwa kwenye maisha ya mtu. Ni ngumu kuona hatua mpya zinazaliwa kwenye maisha ya mtu. Huko mahali hapo nasema najisikia nifanye kitu fulani, alafu Roho Mtakatifu anakutarakisha ufanye kile kitu, lakini uko pale pale, uko pale pale. That's dangerous. Hivi mnaona, ngoja niwaambie kitu. Kuna tofauti kati ya rocket ambazo zinaenda kwenye sayari zingine na ndege. Rocket ili itoke chini, kuna chungu kipo, lazima ifyetuke kwa mlipuko usio wa kawaida. Yaani rocket inarushwa na moto, ndege inarushwa na mafuta, inatoka na moto. Wangapi wamewahi kuona kitu kama kile? Eneo zima linajaa moto, unaona moto pu, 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 ndo inaruka juu, ndo inakwenda kwa spidi kubwa na inakwenda mbali. Kwa hiyo maana yake wanaondoka na moto wanaondoka na moto ndani yao, huenda kwa spidi na huenda mbali sana. You need fire, unataka moto. Kwa hiyo utaona hatua mpya zinazaliwa kwenye maisha ya watu. Jambo la nne ambalo la mwisho kwa leo, ni ngumu kumwona Mungu akijifunua kwenye maisha yako kwa namna fulani. Ni ngumu kumwona Mungu akijifunua kwenye maisha yako kwa namna fulani. Ni ngumu kumwona Mungu akijifunua kwenye maisha yako kwa namna fulani. Roho wa Mungu anakuambia nunua dictionary uanze kuokoteza maneno ya Kiingereza.
Sasa hivi na miezi 6 hujanunua dictionary. Unampiga piga chenga Roho Mtakatifu. Kumbe Mungu anaona kabisa na kuconnect na wazungu fulani wa Norway. Mfanye kazi fulani. Haya. Wewe endelea tu kusema alisema mchungaji ningejua. Utakuwa umeshaachwa. Roho Mtakatifu anakuambia anza kusoma kozi fulani. Huko hapa kanisani hujui kusoma na kuandika na unatuangalia tu hivi. Tatamani kuchape kibao wewe. Alafu sikuelewi unajua. Yaani juu kusoma na kuandika na una miaka 40. Mimi mchungaji sikupata bahati ya kufanya ya kusoma mchungaji. Ukupata nini? Nani kakwambia shule ni bahati? Shule ni mateso. Aliyekudanganya ni bahati ni nani? Unachapwa fimbo na mwalimu. We unatudharau ukisema shule ni bahati. Nakumbuka fimbo za mwalimu wa zamu wa shule ya msingi. Alikuwa anatembea na miti kama 6 hivi ameweka hapa. Alikuwa anakuambia unapiga mluzi. Unapigwa fimbo inajizungusha mpaka tumboni, anavuta hivi. Wewe unajua kuniambia shule ni bahati. We. Eti hatujabahatika kufanyaje kusoma? Hujabahatika kusoma. Nani kakwambia ni kubeti? Kusoma sio kubeti. Sio kamari. Kusoma lazima uingie kwa mwalimu kabisa wa kindergarten, uongee naye. Unakaa pale mtu mzima, unatafuta muda wa kwako, anakufundisha. Kuna wengine mahali hapa wanapaswa kujifunza Kiingereza kwa sababu wamebaki kidogo kutoka nje ya nchi. Jiangalie usoni, jiangalie ulivyo unavyoniangalia. Mimi nimekosea nini? Mimi nakwambia mema. Mimi nakusaidia tu. Ongeza misamiati, anza kuokoteza okoteza. Kuna walimu wa Kiingereza kama akina Madam Modesta yuko hapa. Kuna Madam Martha yuko pale. Anafundisha Kiingereza na unajifunza kusoma na kuandika. Ya watu. Simfungie Mungu kwenye box la mtaani kwenu. Wala msimfungie Mungu kwenye box la kabila lenu. Unagongea tu kisukuma mpaka leo. Unataka Mungu akupeleke kwenye mahali penye utukufu. Naenda mbali, rikorobosaka, naenda mbali, alafu nagongea kisukuma, naenda mbali wapi kama sio kagongo? Emfanya hivi. Allah. Jisikilize siku moja, yani siku moja rekodi maombi yako unavyoomba. Kama uombe Kisukuma. Jisikilize vizuri. Yaani ukiwa naomba, sio dhambi, we nena kwa lugha afu rekodi. Bonyeza rekodi. Alafu njoo msikie mhubiri wa kimataifa. Msikilize huyo mwombaji wa kimataifa. Kuna wengine walinunua Biblia ya Kiingereza na Kiswahili, Mungu akawafundisha Kiingereza. Mimi nawaambia ukweli. Kiingereza na Kiswahili na Mungu akawafundisha Kiingereza na wamefahamu Kiingereza leo kwa sababu hiyo. Kuna wengine huko mahali hapa Roho anakutarakisha uimprove mandazi yako kwa sababu muda si mrefu unapata oda ya hotelini. Anasema mtaani kwetu pastor, mtaani kwetu mimi wateja wangu ni hapa Nyanga, hapa hivi. Wamezunguka hivi. Sasa tukufanyaje? Si utafutie na kanisa jingine pia. Mimi sikuelewi. Roho wa Mungu anakuambia jifunze kutengeneza vitumbua kwa standard. Jifunze kutengeneza mandazi kwa standard. Jifunze, anakutarakisha uanze kujifunza kwa sababu kuna ofa inakuja mbele yako. Am I communicating? Mungu anakuonyesha pana kitu cha uongozi ndani yako. Anakutarakisha uingie kwenye siasa. Wewe ingia. Ingia. Unaogopa nini? Ingia. Kuna watu mahali hapa wapo tayari wameshaingia. Ingia huko. Ha? Yesu ni Bwana. Roho Mtakatifu akiinuka, nawe anza kuinuka. Akikupa shauku ya kufanya jambo fulani, anza kufanya. Tena usiangalie nyuma. Move forward. Na utaona pana mema mengi sana yako mbele. Pana mema mengi sana yako mbele. Wainjilisti ambao mko kanisani, Roho Mtakatifu akikutaharakisha kuhubiri Injili, preach it. Pana hela mle ndani. Paulo alimwambia Timotheo, fanya kazi ya mhubiri wa Injili. Hiyo ni kazi na ina mshahara wake kabisa. You never know utafanya kitu gani katika kumtii Mungu na kuendelea kufanya vile. Preach it. Niliwaambia wale ambao mnaombea watu, nenda mkaombea watu hospitalini, wewe jikalishe nyumbani tu. Endelea kuomba tu rika nyumbani. Wakati fursa zinakupita, unaomba Baba nitumie usiku, nitumie. Anakutumia kulala, si sawa? Yaani ukishasema Baba nitumie, nenda hospitalini ukutane na mtu wa kansa.
Sio Baba nitumie, afu kutoka pale ndo anakutumia eti. Alafu na sema nimeota naombea wagonjwa, peleka uzushi wako huko. Ah. Nyi watu fanya, kuna baadhi ya vitu inuka, anza kuvifanya kama vile umejikataa. Ujue Roho Mtakatifu amekutaharakisha. Ni kama umejikataa vile yani. Ujue amekutaharakisha. Anza kuongea mambo sawa sawa na kutaharakishwa na Roho Mtakatifu. Yaongee mpaka achanganye watu. Yaongee. Mtu anakuuliza hivi, wewe ndo unaongea hayo, ndio utayafanya hayo wewe? Unaambia si kwa uwezo wala si kwa nguvu. Unamrushia mchezo Roho Mtakatifu, ni kwa Roho wa Bwana. Be bold. Jenga ujasiri ndani yako. Yaseme mambo, tangaza mambo sawa sawa na namna unavyokutaharakisha. Yaseme, yatatokeaje? Acha hiyo kitu upande huo wa ufahamu wewe. The how it belongs to God. Namna litafanyika, achana nalo. Sema, iambie nyumba yako, ambie huwezi kukaa na mimi, huwezi kukaa na mimi. Kale kanyumba kaambie, utakaje na mimi wewe? Kama upindo wa vazi la Mungu ulijaza hekalu, tunazungumzia upindo, sawa eh? Haka kaengo haka kalijaza hekalu. Alafu unamtaka Mungu ajifunue kwa chumba kimoja na sebule, wewe ukoje eti? Alafu unasema hivi, ndani yangu anakaa, kati yangu anatembea. Nilikuwa naambia mke wangu tutafute kama eka 3 hivi za kujenga nyumba ya kuishi. Kwa sababu mimi najisikia yani Mungu ili akae vizuri na mimi kwa nyumba ya kuishi lazima akae kwenye eka ngapi? 3. Kuna wengine ambao wanawaza 10. Wala sio kufikiri ndo tumeishia kwenye 3. Nasema Baba, kama ukinipa kiploti, Mungu wa Yakobo. Hata yuko hivyo Mungu wa Yakobo. Una misuse tu. Mungu wa Ibrahim, tena unamtesa baba yako mbinguni. Ibrahim. Speak big, think big, imagine big, talk big, pray big. Sema amen. Sema vikubwa, ongea vikubwa, fikiri vikubwa, ona vikubwa, vifuate vikubwa, omba vikubwa. Mpaka Mungu anasemaga, yani yule dogo akianza kuomba mimi najisikiaga niko vizuri sana. Akianzaga kuomba mimi najisikia yani mimi ndo baba yake kweli. Kwa sababu kuna wengine mnaomba kana kwamba baba yako ni yule baba mdogo ambaye yuko Bukoba. Ndivyo unavyoomba. Yaani unavyoomba kwenye akili zako ni yule baba mdogo yule ambaye anaweza kukupa ploti ya eka 1. Alafu Zaburi sura ya 2 mstari wa 8, baba yako anakuambia uniombe nitakupa mataifa urithi wako na miisho ya nchi miliki yako. Mungu anakuambia kama if you are crazy enough I will give you nations. Kama ni kichaa zaidi nitakupa mataifa. Paulo alisemaje? Mkiwa na akili timamu za kupangilia na, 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 ni kwa ajili yako na familia yako. Ukiwa kama kichaa ni kwa ajili ya Mungu. Angalia, uniombe nami nitakupa mataifa kwa urithi wako. Sinipate washirika 10 ambao watakuwa wanatembea nchi mbalimbali hapa. Kabla Bwana Yesu hajarudi, umetoka tena na safari zinaunganika kama 3 hivi. Karamasota aba. Umetoka Uingereza sasa hivi uko USA. Kuna kikao USA unaelekea China. Kutoka China unakuja na container. Am I communicating? Kuna mabinti zangu mko mahali hapa. Hilo ni fungu lako kabisa. Wala usifikiri la wanaume, ni la kwako kabisa. Tuachilie wapagani. Ndo waagize makontena. Sisi ndo wakusoti. Wao wanaagiza sisi tuna soti. Uniombe nami nitakupa kitu gani? Nitakupa marunga. Nitakupa nyihogo. Nitakupa zongomera. Unajua, unaona jinsi ambavyo sikuelewi. Nami nitakupa mataifa kwa urithi wako na miisho ya dunia, miisho ya dunia kuwa miliki yako. Nyi watu, kuna hoteli ziko hapa Tanzania ambazo zinapokea watu wa mataifa. Nenda kaingie pale ule. Kwa hoteli juzi nilienda, nikaagiza chakula, nilipoletewa inabidi kucheka kwanza. Unajua ninyi mkinunua samaki huko mtaani, hotelini ni tofauti na nyumbani. Mkinunua samaki mnamkata vipande 8, yani na mnakata hivi katikati. Na miba mnaikata na kisu kwa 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 kwa.
Lakini kuna mahali ukienda hawajui nusu na package nusu, wanakuletea dude zima likiwekwa mbele, namna lilivyopikwa ni mande gobarade. Eh? Unajua kuna vitu vingine ukiwa na vila na kwa uchoyo wake mpaka unajisikia ningekuwa na neema ya Mungu kubwa zaidi ya hii, ningeendelea kula. Na inaka nyama cha samaki ndio kameishia hapa. Unafahamu wale samaki ambao wana miba mingi kuliko nyama? Wale na kuna mwanadamu anamtafuna mpaka mfupa wa mwisho. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Mungu una, yani kuna watu hapa ni mashine za kusaga miba ya samaki. Kura kura kura, anakuwa unga ndani dakika 2. Ah. Sema napokea neema ya kwenda mbali, ya kufanya makuu. Sema Roho wa Mungu tembea ndani yangu, niko tayari. Mambo makuu ni urithi wangu, miisho ya nchi ni urithi wangu, mataifa ni urithi wangu. Mimi ni uzao wa Ibrahimu, mimi sio mdogo, kwa jina la Yesu. Katika Kristo Yesu nina ukuu, katika Kristo Yesu na kesho kubwa, katika Kristo Yesu naenda mbali, katika Kristo Yesu nafanya mambo makuu. Nena kwa lugha, kwa sauti. Karamashakata ripakatoske lepayarilaga jaganamaseko repokota. Milango mikubwa inafunguka mbele yako. Haya, nena kwa lugha. Milango mikubwa inafunguka mbele yako. Mambo makubwa yanasemwa juu ya maisha yako. Rekotapaya liko maseketea zakaya mandekopo sakaya. Sema mipaka yangu inapanuka. Nena kwa lugha. Kama unasimama simama. Mipaka yangu inapanuka. Kaskazini unatoa, kusini unatoa, mashariki unatoa. Kabla Bwana Yesu hajarudi tunafanya mambo makubwa. Kabla ya unyakuo tunafanya mambo makubwa. Raka yakasha reketeleba. Tunaingia mahali ambako familia zetu zisingetusaidia kuingia. Tunafanya mambo ambayo familia zetu zisingetusaidia kuyafanya. Oh, tunayafanya kwa sababu Roho Bwana ametutaharakisha. Oh, pana reketele bagoda, pana wito wa haraka, pana wito wa dharura. Mbinguni wanasema tumtume nani? Binti yangu uko mahali hapa, sema nitume mimi Baba. Mbinguni wanasema tumtume nani kwenye hii sekta? Oh, wanaume sema Baba nitume. Ragana masata rikaramagone makata rikaramasaya. Oh, vijana wa kiume, ukiwa natembea jiambie, natembea kwenye mtaa wa mji wa Kahama, but I am more. Rekopaka, jiambie mimi ni zaidi ya hapa, mimi ni zaidi ya hapa, mimi ni zaidi ya mipaka ya mji huu, mimi ni zaidi ya mipaka ya manispaa hii, mimi ni zaidi ya mipaka ya Tanzania. I am big inside. I am thousand bigger. I am 10,000 bigger. I am 100,000 bigger. I am 100,000 bigger. I am a Nena kwa lugha kwa dakika chache. Roho Bwana akutaharakishe uanze kuyaona mambo kama Mungu anavyoyaona, uanze kuyatafakari kama anavyoyatafakari, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amesema usikumbuke siku za kwanza, usitafakari hasara, usitafakari kufeli, usitafakari kukataliwa, usitafakari kutendwa, usitafakari hayo mambo, usitafakari kufukuzwa kazi. Anakuambia ninafanya jambo jipya kwako, wewe angalia mbele. Daudi anasema macho yako na yaangalie mbele. Ya farebosika rikaramanderebo. Hey, Rikopa Zagaya. Mungu nainua watu kwenye kusanyiko hili, huwezi kuruhusu wakasikia haya na yasiwatokee. Unainua watu mahali hapa, unainua watu hapa, unawapandisha, unawapandisha vijana, unawatengenezea nafasi, unawapandisha, unawapandisha kina mama, unawapandisha. Ayaya, nisaidie kuomba. Unapanda kwa nguvu za Roho Mtakatifu, unapanda Roho Bwana na kunyanyua. Rakapa, divine shift, divine shift. Rakapayala, nena kwa lugha. Hey. Hey. Ninaingia kwenye nyumba yako kwa jina la Yesu. Ninaongea na mlango wa nyumba yako. Wewe sio maskini, wewe sio hapo. Karamasata. Ninaongea na dhoruba za maisha yako, ninaongea na changamoto za maisha yako, naziambia wewe sio hizo changamoto. Ah. Naongea na majaribu yanayokuzonga, nayaelimisha kwa jina la Yesu. Wewe sio hayo majaribu. You are more than that. Rikorobosakata, rikorobosikata. Naongea nayo maneno ya kukata tamaa moyoni mwako, nayaelimisha kwa neno la Bwana. Wewe ni zaidi ya hayo mazingira. Erebosataya, erebosataya, erebosataya. Mikono yako inainuliwa, mikono yako inainuliwa, mikono yako inainuliwa. Omba, omba, omba. Mikono yako inainuliwa, mikono yako inainuliwa, mikono yako inainuliwa juu. Rikorobosata, rikaramandaraba. Maisha yako yanainuliwa, kesho yako inainuliwa. Rikorobobosata. Unapanda eti, unapanda, mambo yako yanaenda. Rikaramasata, rikaramanderebo, rikorobosika, rikaramandereba, rikorobobobobo, rikanderebo. Nena kwa lugha. Rikaramayande, rikorobobobobo, rikaramazande, rikarabaga. Vijana wa kiume na kutuma kwa neno la Bwana, ona pakubwa, ona vikubwa. Rikaramamamama jeketeleba. Usimbane Mungu kwenye boksi la mtaji wako, usimbane Mungu kwenye boksi la akiba iliyoko kwenye akaunti yako. Rikorobobobobo, na kutuma kwa neno la Bwana. Mabinti, nenda, nenda kwa neno la Bwana, nenda kafanikiwe, milango yako iko wazi. Makapa ya mazegete rikarabagadaba. Wewe sio kubangaiza, wewe ni mkubwa, wewe sio kubangaiza, wewe sio hela ya chakula. Ufalme wa Mungu unategemea kuenea kupitia wewe. Unafikiri wewe ni mtu wa namna gani? Kama umekusudiwa kuadvance ufalme. Rakopaya rikaramazande kerebosaya rikalamagona. Hautaonewa na maisha kwa jina la Yesu. Hautateswa na maisha kwa jina la Yesu. Hautaonewa na roho za giza kwa jina la Yesu. Hautaonewa na pepo kwa jina la Yesu. Hautaonewa. Wewe unaenda, nalituma neno mbele yako. You just move. The Lord is with you. Bwana yuko na wewe. Yeye ni shujaa, anakubeba kwenye mikono yake, anakupandisha mpaka mahali pako, tena mahali pako pa juu. Hey. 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 Vitu ambavyo vilikuwa vinakatakata kona, ni kama ukikisogelea kinakimbia, ni kama ukisogea hapo kinaondoka, ni kama kuna nguvu ya giza inacheza cheza hapo mbele. Nipo hapa kusema kama mtumishi wa Mungu, ni nani awezee kusema neno likafanyika isipokuwa Bwana ameagiza? Yeye alisema akafanya, yeye aliamuru ikatokea. Na nakwambia inatokea, inatokea, hata kama sio mwezi huu inatokea. Wewe beba huo ushuhuda ndani yako. Hey. Baba, Tunakushukuru kwa ajili ya